Ndugu watumishi wa afya, ninyi ni sehemu ya ukombozi huu. Ukombozi wa afya si kauli za kisiasa, ni wajibu wa kimaadili, ni mapambano ya kumsaidia mama ajifungue salama, ni mapambano ya mtoto kupata chanjo, ni mapambano ya kijana kujikinga na magonjwa, ni mapambano ya baba kupima afya kabla hajachelewa, ni mapambano ya kuhakikisha mzee anatibiwa kwa heshima. Hapo ndipo tutakapopimwa kama viongozi na watumishi wa umma, kwa sababu kipimo cha uongozi wetu ni namna tunavyomlinda aliye dhaifu zaidi kati yetu. Kwa hiyo nawaomba tusimame pamoja. Ninawaomba watumishi wote kwenye sekta ya afya tusimame pamoja. Tusimame kwa nidhamu, tusimame kwa uadilifu na tusimame kwa upendo. Tusimame kwa maarifa, tusimame kwa uzalendo. Tujenge sekta ya afya ambayo kila Mtanzania akifika mbele yetu ajisikie amefika nyumbani, ajisikie amesikilizwa, ajisikie serikali yake ipo karibu naye, na tujenge matumaini katika mioyo ya wale wanaokuja mbele yetu. Nataka kanda ya Ziwa iwe ni mfano wa huduma bora, si kwa maneno bali kwa matendo. Iwe ni mfano wa ushirikiano, mfano wa kinga na mfano wa afya mipakani, mfano wa uwajibikaji na mfano wa upendo wa wananchi. Na hapa kabla sijasahau, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelezo yako mazuri kabisa. Nakushukuru sana. Tumpigie makofi mengi sana Mkuu wa Mkoa. Tumepokea taarifa ya ujenzi wa jengo hili la jumla na umuhimu wake tumeusikia. Na nilikuwa nateta hapa na katibu mkuu, ameniarifu kwamba pesa hii tunayo ya kujenga jengo hili ambalo ninyi wana Mwanza mmetaka lijengwe haraka iwezekanavyo.